Surprise ambazo Harmonize ameendelea kumfanyia Kajala ni surprise kubwa sana, surprise ambazo zinafanya Kajala aonekane kuwa binti, aonekane bado kuwa mbichi kabisa na aonekane bado ni mrembo ambaye anapaswa kuendelea kufanyiwa mambo mazito sana. Tunafahamu kwamba Kajala anakaribia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na ni moja kati ya siku ambayo wamekuwa wakifanya makubwa, na Harmonize hapa ameonekana kumpa surprise ambayo Kajala pia ameonekana Waswahili wanasema kusurprisika kwa sababu ameshangazwa na hiki ambacho ameweza kufanyiwa na Harmonize, lakini pia akaamua kushare kwa mashabiki zake upendo ambao anaupata kwa Harmonize, moja kati ya jambo ambalo limewafanya watu wengi sana wakatoa maoni yao. Lakini tunafahamu DC Mwijaku ambaye amekuwa akizungumza mambo mbalimbali, amekuwa akiwaongelea watu na amekuwa akiwasemea watu pia, kama vile ambavyo yeye amekuwa akijiita kama kipenzi cha Watanzania, hajakaa mbali na hiki ambacho kinaendelea kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala. DC Mwijaku ametoa neno lake kwa sababu kunaonekana kuna baadhi ya watu ambao wameonyesha chuki ya waziwazi kwenye penzi hili na wameonekana hawapendi kuona hiki ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Kajala. Sasa Mwijaku amesema kwamba kuna baadhi ya watu hawatakoma kuwaongelea, sio kwa sababu wanachoongea ni ukweli au uongo, ni kwa sababu nyinyi mlikuwa ni watu wa kipekee katika maisha yao, mlikuwa wa tofauti na mlileta impact nzuri na yenye manufaa katika maisha yao. Sema tu wenyewe ndio walikuwa hawajielewi, eti ndio wanagundua sasa hivi, hivyo hawawezi kuendelea na maisha bila kuwafikiria. Walipoteza almasi na kukusanya mchanga, wanahangaika, nyinyi mnasonga mbele. Maisha ni furaha. Mungu akupe nini tena Makonde? You provoke reaction and they are reacting birthday mood Mama P. Tukiwa tunaelekea kwenye hiyo birthday ambayo nimekuambia. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vinaendelea ambavyo haviko sahihi na ni vitu ambavyo huenda watu wanaendelea kuvifanya kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikionekana kwenye penzi hili la Harmonize pamoja na Kajala. Na tumeona pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia maneno mazito sana wakiliunganisha penzi hili ambalo limekuwa ni penzi ambalo linawafanya watu wengi pia wapate cha kuongea, kama vile ambavyo DC Mwijaku mwenyewe ameamua kuyaongea haya ambayo ameongea kupitia kinywa chake. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana, lakini pia nikukumbushe tu kwamba hawa watu bwana waliweza kuachana kipindi cha nyuma, na sababu kubwa ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kimapenzi. Hiyo nafikiri ni story ya way back sana, kila mmoja anaifahamu. Na baada ya stories nyingi sana kutokea, watu wakasema kwamba hawa hawawezi kurudiana kwa sababu wameachana katika hali mbaya sana. Ndio maana wengine wanakuambia kwamba mimi siwezi kuingilia mapenzi ya watu, yani hata kama wanapigana wewe kaa mbali, kwa sababu huwezi kujua hawa watu wanapigana kwa sababu gani. So baada ya sakata hilo kubwa kutokea, imekuwa ni kama ni kitu ambacho watu wengi hawakiamini na hawakuamini kwamba Kajala anaweza akarudisha majeshi kwa Harmonize na Kajala anaweza akaamua kumpenda tena Harmonize, kwa sababu ukiangalia spidi ya mapenzi yao ni tofauti na ile spidi ambayo Harmonize na Kajala walikuwa nayo mwanzoni. So kwa sasa ni spidi kubwa sana, na Harmonize anaonekana anazidi kumpagawisha Kajala kwa kile ambacho kinaonekana pia, na amemfanyia surprise nyingi. Jana nilikusogezea story ambayo saizi wanaonekana wako vacation, lakini pia wanaenda wote Dubai kwa sababu ya show za Harmonize. Na ukifuatilia Harmonize amesema bila meneja wake, yani kama mtu anambook Harmonize basi lazima afanye booking ya watu wawili. So Harmonize amekuwa akifanya hivyo, watu ambao wanambook lazima Kajala pia awepo. So ukiangalia vizuri unaona, unagundua kabisa wazi kwamba penzi linazidi kuwa kubwa zaidi na ni penzi ambalo limeimarika zaidi. So ni moja kati ya surprise ambazo zinaendelea kufanywa, na tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwezi huu tutaona makubwa zaidi, kwa sababu ndio itakuwa siku ya kuzaliwa ya Kajala. Big Boss Makonda ameamua kumpa umeneja. So endelea kubaki na sisi, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.